Ilikuwa siku ingine safi na njema kule Aquamarine. Jua liliangaza na maji kwenye bahari kama vipande vya vioo. Maisha kule baharini ilikuwa salama salimini. Afisa Sylvester alihakikisha kwamba trafiki ilikuwa sawa. Sylvester ni papa ambaye ni polisi wa trafiki. Ni papa mwenye urafiki na mwenye furaha. Siku njema Bwana Sylvester. Kuwa na siku njema mdogo wangu. Hakikisha kwamba umetazama sehemu ya kushoto na kulia kabla hujaendelea na safari. Huyo ni Bwana Sylvester. Yeye ni afisa, anapendwa na kila mtu na ni papa. Ndio, ni ukweli, yeye ni papa. Tukiendelea, huyu ni Isabel. Yeye ni nguva anayependa kukatika na kuimba. Twendeni tumuone na rafiki zake. Wow! Naupenda huo wimbo. Naupenda sana. Huo wimbo unanifanya kusonga na kujizungusha. Mvulana na msichana wanakuja wakisafua mashua toka mtaani. Mvulana yuaitwa Tom na msichana naye yuaitwa Hannah. Wow, ni starehe sana hapa. Mjamaa, ninahisi njaa, uko na chochote cha kukula? Nilijua hutapata chochote cha kukula njiani. Ndio hii hapa, kuna pipi tamu. Anaangusha peremende baharini. Oops. Oh. Hapana, hii si sawa sasa. Samaki na wanyama baharini wanaonekana kushtuka. Hey, tazama, tazama. Ni nini unasema? Oh, Mungu, tunaenda kukufa. Mungu wangu, wageni wanaenda kutumaliza. Saidia! Ah! Kisha wanajificha na kaa wengine. Hawakujua kuwa ilikuwa chakula tu, bali si kitu ingewadhuru. Joli, kaa aliye mdogo kwa wote, alikuwa akipita. Hakuwa anajua linaloendelea na alikuwa tu anajistarehe, ndiposa akaitwa Joli. Joli akasema, "Wow, hiyo ni nini? Hebu tazame. Oh, raha, jackpot. Hii ni tamu sana, nitachukua. Mbona isongi? Nani huyu? Nani yupo hapo?" Anamuona Pigi kwa upande ule mwingine. We Pigi, toka. Niliona hii wa kwanza, ni yangu. Joli, nilifika hapa wa kwanza, hii ni yangu. Uko na mzaha, Mungu wangu. Walai, niliona hii wa kwanza. Si, mami alikuambia usiwahi kuchukua hii vitu ya wenyewe? Achana. Hapana, we acha. Aki walai, hii si sawa, acha. Wanazungumza hivi vyote waking'ang'ana tikiti. Waking'ang'ania tu hiyo pipi. Tokeo la maonyesho lifuatalo. Isabel na samaki wengine wanacheza mchezo wa kitoto sehemu nyingine. Isabel: Sichungulii, hebu jifiche sasa. 5, 4, 3, 2, 1. Haya basi, naja. Anaangalia kaa wakigombana na kushangaa ni kipi kinaendelea. Isabel: Oh, hiyo ni mbaya. Guy, si tena haki. Ninafaa kuwapa funzo wakati huu. Anawakaribia kwa njia ya urafiki mno. Isabel: Ni aje jamani? Wow, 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 tulieni. Ni kipi kinawasibu? Ninaweza kuwasaidia. Hapana, hapana. Haya basi. Nipo hapa nikishughulikia kazi zangu, nikifikiria jambo la maana kama siku zote. Anayasema kwa njia ya upole na kujifanya huku akijaribu kusikiliza. Pigi: Hivyo Bi Bella, si utusaidie. Niliona hii wa kwanza, saa ni yangu. Joli: Unadanganya, ni yangu. Isabel: Sawa sawa jamani, tulieni, aje niwasaidie. Bella akaanza kuzungumza kama afisa mchunguzi. Hapa ninaona kipande cha pipi mnachopigania. Kila mmoja wenu hako na haki, sawa? Kaa wote ndio, Isabel. Na kila mmoja wenu anadai kuiona wa kwanza, sawa? Ndio. Tulia, nitagawa hii peremende mara mbili. Unaona? Haya ndio hii, chukueni basi. Hey, kipande cha ni ndogo, ya Pigi ni kubwa. Kipande changu ni ndogo, ni kubwa, hii si haki. Ups, pole, nitauma kiasi ya Pigi. Haya basi. Pigi naye, hey, hapana. Umekiuma sana yangu. Kipande changu sasa ni ndogo, hii si haki. Ah. Isabel naye, oh, maskini jamani, nitarekebisha hilo. Haya niume ya Joli. Haya sasa. Mwerefu sana mdogo Bella. Ili kuwapa funzo Bigi na Joli, Bella alikula vipande vyote kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kaa wote waliudhika sasa, kwa sababu Bella alikuwa amekila pipi yote. Joli: Bi Isabel, umekula yangu yote. Ah. Poleni sana vijana, ilibidi niwafunze vizuri. Ilikuwa tu kipande cha peremende, ilikuwa inabidi mgawe tu kwenu wawili, ila mlijisahau. Hii sio tabia ya marafiki, au sio? Inabidi mjifunze kugawa, sio? Joli na Bigi walionekana wenye makosa na wakawa na aibu sana. Walikuwa wamepata kisomo. Waliacha tofauti zao kisha wakakumbatiana kwa urafiki. Isabel alifurahi kwa kuwaona wakikubali makosa yao, na kama zawadi alileta pipi mbili kubwa. Alichukua pipi hiyo mbili kubwa na akawapa moja kila mmoja wao. Kaa walifurahi sana na wote wakaishi kwa furaha kwa siku zilizofuata. Hivyo rafiki zangu, kugawa ni kujali.